Ndani ya shindano. Msingi mkuu tuliowasisitiza washiriki na wananchi kwa ujio wa mashindano haya ni kama ifuatavyo: nidhamu, discipline; haki, fairness; ushirikishwaji, inclusion; uwajibikaji, transparency. Mimi kama meneja, I stand firm to assure you, shindano hili litaendelea kwa haki, usawa na weledi wa hali ya juu. Hakika tutatimiza wajibu wetu ipasavyo. Ndugu mgeni rasmi, kata tulizofikia wakati wa matangazo ya shindano na kugawa fomu pamoja na michakato yote ni kata zote za wilaya ya Mbogwe ambazo ni Masumbwe, Nyakafulu, Iponya, Nomorwa, Bukandwe, Mbogwe, Nanda, Ngemo, Ushirika, Bunigonzi, Rugunga, Ikungigazi, Isebia, Nyasato na Lulembela. Ndugu mgeni rasmi, katika kila kata tuliweza kushiriki na wananchi kwenye burudani mbalimbali kama vile sanaa za kuigiza, muziki wa asili, vichekesho, mashindano ya kucheza na kuimba, mahojiano ya ana kwa ana na makundi mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Tuligawa jezi za michezo kwa timu za kijiji, kata, timu za watumishi wa serikali pamoja na timu za vijana kama ishara ya kuimarisha mshikamano, afya, furaha kwa jamii kupitia udhamini wa shindano la Fagason Festival Music. Ndugu mgeni rasmi, kazi ya Fagason Aloni Masasi kwa jamii, tukio hili halingewezekana bila mbunifu na mlezi wa vipaji Fagason Masasi, mtu ambaye amethibitisha kuwa leadership is not a position, it is an action. Ameendelea kwa mfano bora wa kuigwa kwa kusaidia jamii kwa moyo mmoja. Fagason amekuwa akifadhili watoto wa mazingira magumu kupata elimu, akigawa madaftari, kalamu, rula, vitabu kwa shule za sekondari na msingi, pamoja na jezi za michezo kwa timu za wavulana na wasichana, kufadhili wanafunzi wanaotoka katika mazingira magumu kwa kuwapa mahitaji yao ya msingi katika shule za msingi na sekondari. Mwaka huu tutagawa unga wa lishe kwa wanafunzi wa shule zote za msingi na sekondari za wilaya ya Mbogwe kupitia udhamini wa shindano la Fagason Festival. Amefungua milango ya ndoto na matumaini kwa vijana wanaotafuta mwelekeo kupitia sanaa. Hakika tunamshukuru sana Fagason Aloni Masasi. Kwa kifupi, he is a becoming of
Lakini yote na yote lazima tukamtangulize Mungu mbele, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayejua uongozi na kila kitu kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe hatujui. Na mimi wakati ninakuwa sikutegemea kwamba Fagason leo nitaendesha hata baskeli, sikutegemea. Lakini Mwenyezi Mungu akanipa nafasi nikaendesha baskeli. Lakini nikaiacha baskeli nikaendesha bodaboda, nikaiacha bodaboda nikaendesha gari. Kwa hiyo sikuwahi kutegemea. Kwa hiyo na mimi niwaombe wala ambao mmechukua fomu kwa ajili ya kujiunga na shindano hili, msife moyo na msidanganywe na mtu yeyote. Mimi naamini nyinyi mna talent kubwa kuzidi hata Diamond. Naomba mjipigie makofi pale mlipo, kwa sababu tunaamini Diamond ametoka kwenye nchi yetu ya Tanzania na sisi ni Watanzania. Sasa kama kuna mtu mwingine ametoka kwenye nchi zingine, tutamueleza akae pembeni, lakini sisi ni Watanzania na tuna rais mmoja tu. Rais wetu anatupenda sana, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatupenda sana kwa sababu sisi ni Watanzania. Kwa hiyo niwaombe sana, nimesimama hapa kwa ajili ya maneno mafupi sana kwenu. Meneja wenu wa shindano yupo, George Valele George. Meneja huyu atawasimamia mashindano yenu yatafika salama. Lakini tunao majaji wetu tuwaamini. Lakini nilitoa maelekezo, kuna fomu ambazo wamezijaza kama majaji, yanajieleza. Jaji atakapoonekana hafai tumpinge, kwa sababu tunachotafuta ni talent.
Na kuonyesha vipaji vyetu. Lakini meneja yupo kwa ajili ya kuwasaidia, na naamini na kuomba sana meneja George awasaidie hawa vijana ambao wamechukua fomu waweze kufanya vizuri. Lakini pia hata nyinyi muombe Mwenyezi Mungu. Mimi sitaki udanganyifu.
Mbogwe. Kwanza namshukuru Mungu mwingi wa rehema, siku ya leo tena kukutana hapa kwenye haya mashindano ya Fagason. Nimeangalia kauli mbiu ya Fagason imenivutia sana, na nilikuwa nanong'ona na mgeni rasmi pale Mbogwe, tukipata watu 10 wa aina hii, Mbogwe yetu itasonga mbele kabisa. Ni ukweli usiopingika. Upande wa sanaa Mbogwe tulikuwa chini sana, lakini sasa hivi kupitia Fagason, mimi naishi na wabunge wenzangu wengi sana, huwa wanaangalia kwenye mitandao wanaona Fagason anafanya kazi Mbogwe. Naomba mpigie makofi tena wananchi vizuri sana. Mashindano haya yamegharimika gharama kubwa, lakini watu tunafurahia, hakuna aliyelipa pesa. Na mimi kwa kuwa ni mkweli, acha nichane tu ukweli. Kama kuna mtu atanichukia atanisamehe, na ikiwezekana aendelee kunichukia hivyo hivyo tu, na mimi simsamehe. Wilaya inapopata wawekezaji kama Fagason inapiga hatua. Hata yule ambaye alikuwa hajui Mbogwe anaijua Mbogwe kupitia Fagason. Na wafanyabiashara wengine mnaojaliwa na Mungu kupata vijisenti, niwaombe igeni mfano wa Fagason. Lakini niwapongeze wasanii wote mlioimba mbele yangu.